Kama kawaida yetu, mimi naitwa Nasibu Mwande ambaye ni makamu mwenyekiti wa Tuheda. Katika mfululizo wa vipindi vyetu vya kujuzana, kupeana elimu ya afya, leo hii tuko na Dr. Fii Pendaeli ambaye ni mtaalamu wa magonjwa ya akili na Dr. Mlewa ambaye ni mtaalamu wa mambo ya saikolojia. Watajitambulisha afu tutaendelea na kipindi chetu kama kawaida. Ngoja nikamkaribishe kwanza Dr. Fii Pendaeli. Karibu daktari.
Asante jamani, karibuni sana katika vipindi vyetu vya Tuheda kujaribu kuelimishana kuhusu masuala mbalimbali ya afya. Leo tumerudi tena kwenye masuala ya afya ya akili na nitasema tu kwa ufupi kuhusu athari au dalili kwa magonjwa yote kwa ujumla, maeneo gani yanayoathirika. Cha kwanza kabisa kama nilivyokwisha zungumzia kwenye video zangu ni kuhusu afya nzuri ya akili inafananaje na maeneo yanayohusika. Ni kwamba ni fikra kwamba zinakuwa ziko bora, haziingiliwi na mambo mengine yoyote na kufanya wewe unaweza ukafikiria vizuri. Kingine ni kwamba kwa masuala madogodogo ya au matatizo ya hapa na pale katika kifamilia au kikazi unaweza kuyatatua, yani hayakushindi. Kingine ni kwamba katika mahusiano yako kati ya familia yako, wafanyakazi wenzako, na watu wengine, mahusiano yako yako vizuri, hamna malumbano na unayafurahia. Kingine vile vile masuala ya imani, imani yako imetulia, huna imani zinazopingana kichwani kwako ambazo zinakuletea matatizo ya afya yako ya akili. Kingine kilicho muhimu ambacho nafikiri wengine kinatupita ni kwamba pale ambapo unakuwa na watu wengine, wao wanafurahia uwepo wako kwa namna moja au nyingine, ama mcheshi ama tabia zako, vyovyote vile, lakini na wenyewe wananufaika kwa kuwepo kwako katika mazingira yako. Kwa hiyo hivyo vipengele vichache vinapokuwa viko sawa sawa, unaweza ukasema afya yako ya akili iko sawa sawa. Kwa kifupi, maeneo yanayoathirika katika masuala ya afya ya akili, kuna fikra ya unaweza kuwa na fikra za aina mbalimbali. Mfano, unaweza ukawa na fikra kuhusu kwamba labda mtu anataka kukudhuru kwa namna moja au nyingine. Wakati mwingine hali ikiwa mbaya sana, unaweza ukawa na fikra kwamba unataka kutoa uhai wako. Kwa hiyo kuna hayo. Kuna masuala mengine kama hisia, emotions ambayo unakuwa unakosa raha, kuna woga. Kwa hiyo kwa haya ninayosema tu kwa ujumla ya baadaye sasa unaweza ukaja kwenye categories tofauti tofauti kama sonona au depression au anxiety au wasiwasi uliopitiliza, lakini kwa ujumla maeneo hayo ndio makubwa ambayo yanaweza yakaathirika. Kuna eneo lingine la tabia. Tabia unaweza kuna ugomvi, uchokozi, fujo, viko vya namna hiyo. Alafu kuna dalili zingine za kwenye mwili, uchovu, kukosa usingizi, maumivu ya hapa na pale yasiyoelezeka. Unaona. Sehemu nyingine ambayo vile vile tunaangalia ni kuna masuala yanaitwa mtizamo au perception. Sasa unapoanza kuingia kwenye masuala ya mtizamo au perception, unakuta kunaingia sasa kwenye yale magonjwa ambayo tunaita severe and enduring mental illness. Japokuwa haya mengine ya sonona na wasiwasi uliopitiliza unaweza, lakini ni kama vile hali imekuwa mbaya zaidi. Lakini sasa haya mengine ni yale ambayo unasikia mtu anaongea na wewe lakini hakuna mtu mwingine katika sehemu iliyopo, au kama uko kwenye chumba uko peke yako, lakini wewe unasikia kabisa kuna mtu anaongea na wewe. Hiyo ni mojawapo katika masuala ya perception. Nyingine unaweza ukawa unaona vitu ambavyo watu wengine hawaoni. Nyingine unahisi kabisa kuna vitu kwenye mwili wako mtu anakugusa au vitu vinatembea kwenye mwili, lakini hakuna kitu cha kutembea kwenye mwili. Unaona? Kwa hiyo sasa unaweza kuingia kwenye yale magonjwa ya akili ambayo ni sugu. Unaona? Sasa hivi vinavyotokea ni kwamba unakuta haviendani na maswala, yani utamaduni wa eneo lako, kwa sababu kumbuka kuna maeneo tofauti tofauti duniani yana utamaduni yake. Inawezekana haya masuala ya kuona vitu watu wengine hawaoni kwa utamaduni wa maeneo mengine inaonekana kama sio tatizo, lakini kwa utamaduni ambapo wewe ulioko wakati ule wakati ulipo na unapata dalili hizo, haiendani na Na utamaduni ile vile vile na imani ya watu katika eneo ambalo unaishi. Kwa hiyo kama haviendani na imani zenu katika jumuiya yako unayoishi kwa wakati ule, na yenyewe ndio inapoona kwamba hapa sasa hii kuna tatizo, unaona. Kingine vile vile haikuathiri tu wewe, inaathiri na watu wengine wanaokuzunguka. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa na depression na dalili zako zote, lakini unaathirika wewe, lakini unakuta kutokana na jinsi unaonekana na zile dalili zako zinaweza zikawaathiri watu wengine vile vile, unaona. Kwa hiyo hiyo ndio kwa kifupi katika masuala ya afya ya akili na matatizo ya afya ya akili. Matatizo ya afya ya akili yanatibika, kuna tiba za kisaikolojia, kuna tiba za dawa, kuna kutumia vyote viwili, kuna tiba zingine tunatumia masuala ya kupitisha kama umeme kwenye watu wanaita ECT, electroconvulsive therapy, ambayo kama wakati huo depression imekuwa mbaya sana kiasi kwamba huli, hulali, yani unakwisha kabisa, mwili unakwisha, umekonda kabisa kabisa, yani inashindikana, hata dawa hazifanyi kazi, unaweza ukapelekwa hiyo mionzi ya kupitishiwa kama umeme aina fulani hivi kwenye ubongo. Kwa hiyo kwa kifupi, nimesema kwa kifupi sana kwamba hizo ndio maeneo makubwa ambayo tunaweza kuzungumzia katika masuala ya afya ya akili. Asanteni.
Okay. Asante sana Dr. Pendaeli. Kwamba ni muhimu kukumbushana kwamba afya ya akili ni muhimu sana kwa ajili ya afya, yani kama ilivyo afya ya mwili, kwa sababu nafikiri mara nyingi watu huwa tunatilia maanani sana afya ya mwili kama, lakini tunasahau kwamba hii kompyuta huku juu afya yake ni muhimu sana. Sasa kama hata mwenyewe ukiwa na kompyuta inakuwa na mavirus na nini, nakuta haifanyi kazi kama inavyotakikana. Kwa hiyo ni vizuri sana unapoona kwamba network kichwani kidogo haiendi inavyotakikana, ni vizuri kutafuta sana kuangalia kwa nini mambo hayaendi sawa. Kwa hiyo na wataalamu wapo, kwa hiyo ni vizuri kuzijua kama alivyoeleza Dr. Pendaeli hapo dalili ambazo unaona kwamba hapa mambo sio sawia. Kwa hiyo asante sana. Kwa hiyo nitamkaribisha Dr. Mlewa ambaye yeye ni mtaalamu wa saikolojia ambaye ana sasa ni kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo kama kutakuwa na maswali mengi kuhusu watoto na nini, Dr. Mlewa yeye ndio hilo ndio anga lake. Kwa hiyo namkaribisha Dr. Mlewa atupe elimu kidogo. Karibu daktari.
Asante sana jamani. Habari za leo kwa ndugu wote. Basi asante. Mimi kama alivyosema Dr. Nasibu, mimi ni Donald Mlewa. Kazi yangu ni educational psychologist na sana sana nahusika katika elimu, tabia na kujifunza. Sana tunafanya na watoto ambao wanaanzia kuanzia miaka ya 0 mpaka 25. Kwa hiyo kuanzia nursery school, primary school, secondary na vyuo. Na sana sana tunahusika na mambo ya kujifunza na tabia vile vile, kuelewa tabia. Swala la ambalo limezungumzwa na Dr. Pendaeli pale, swala la afya ya akili ni muhimu sana, na hili swala na sisi tunalishughulikia vizuri na kuweza kulifanyia kazi mashuleni, kwa sababu tunajua kabisa kwamba afya ya akili ni muhimu kwa sababu inampa mtu ule uwezo wa kuweza kujenga mahusiano na watu wengine. Vile vile inampa uwezo wa kuendesha na kuendelea kukua kisaikolojia, vile vile kihisia, kimwili na kiroho. Na vile vile ni uwezo wa, kwa mfano watoto, ni ule uwezo wa kuweza kujifunza na kufanikiwa na wenzao. Vile vile ni maendeleo ya uwezo ya kuelewa mema na mabaya, au ile kind of development of moral sense of right and wrong. Haya yote yanahusika na mambo ya afya ya akili. Sasa sisi katika kazi zetu, katika kazi yangu mimi, tunaingiaje kwenye mambo ya afya ya akili? Mambo ya afya ya akili yanakuja pale wakati mtoto au kijana aliye shuleni anapoonyesha hizi dalili zenye kuonyesha kwamba huyu mtu inawezekana na matatizo ya afya ya akili. Kwa mfano, wasiwasi. Watoto wengi wanakuwa na wasiwasi, anaonyesha wasiwasi kwa mfano wa kutokwenda shule, au anakataa tu, anaita school refusal, ana wasiwasi fulani. Au kwa mfano kama alivyosema Dr. Pendaeli hapa sasa hivi na COVID, watu wengine Watoto wanakataa kwenda shule kwa sababu ya wasiwasi, kwa sababu sasa tunajua kwamba alivyosema Dr. Pendaeli pale, unajua katika swala la afya ya akili kuna mawazo, kuna vitendo na tabia katika ile triangle ile ya vitu vitatu. Sasa watoto wengi katika shughuli zetu wanakuwa wana wasiwasi na wasiwasi usio na msingi. Sasa anapokuwa na wasiwasi, kwa sababu na wasiwasi labda nikifanya hivi, nikienda shuleni hiki kinaweza kikatokea, au na kitokea hilo hilo ni kosa langu kabisa, sasa mimi siwezi kwenda pale. Sasa ule unakuwa ni wasiwasi ambao unamsababisha asiweze kwenda shuleni. Sasa tunachokifanya sisi, kwa mfano ukipata mtoto ambaye anaonyesha dalili za namna hivyo, aidha ni wasiwasi au ni depression, ni sonono, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunachokifanya, tunakutana na hawa watoto, na sisi kwenye kazi yetu mara nyingi huweza hapa mnafanya ile multidisciplinary meeting. Kwa mfano utakuwepo mimi kwa mfano kwenye psychology service, wanakuwepo clinical psychologist au counselor and so on, na walimu wote tunakutana pale kuweza kujadili jinsi ya kusaidia mtu kama huyu. Sasa vitu ambavyo tunaweza tukavifanya vya mwanzo mwanzo kumsaidia mtoto mwenye kando matatizo ya afya ya akili, kwanza kabisa ni kuweza kumpa zile mbinu za kuweza kufikiria vizuri. Yaani vitu vingine ulivyo na wasiwasi navyo, ukijiuliza maswali vinaweza viishi. Kwa mfano mtoto ajiulize au kijana yote ajiulize, kwa nini nina wasiwasi hapa? Kitu hiki kama kitu kina, kwa nini na wasiwasi na kitu kile? Je, kuna uwezekano kweli hiki kitu nilichokuwa na wasiwasi nacho kikatokea kweli? Na kama kitatokea, ina ushahidi gani kwamba kitu hiki kitatokea? Kitu gani kingine kinaweza kikatokea zaidi ya hilo? Kama kitatokea, je, kwani ni nini kama kitatokea? Je, naweza kuwa na uhakika kamili kabisa hiki nilicho na kuwa na wasiwasi nacho kitatokea? Je, nitakichukuliaje kama kitatokea kweli? Kwa hiyo mtu akijiuliza haya maswala, basi anaweza akawa na kidogo uwezo wa kuchambua mambo kwamba kama nina wasiwasi. Kwa mfano nilikuwa nimeongea na jamaa zangu hapa juzi, wiki iliyopita hii nilikwenda shule moja, kuna mtoto ambaye walikuwa wametaka niweze kuongea naye, mtoto ambaye ana miaka kama 11 hivi wa kiume. Huyu kuanzia haya matatizo haya yaanze ya COVID, anakataa kwenda shule kabisa, anasema atakufa kwa sababu baada ya lockdown walipokwenda darasa lake kulitokea kesi moja. Kwa hiyo ile darasa lake wakarudishwa na mwalimu na wa teaching assistant wote wakarudishwa for 2 weeks. Sasa yule mtoto amejenga huu wasiwasi kwamba atakufa. Atakufa kwa sababu ya hivi. Na kwa sababu ya taarifa zinazokuja mara nyingi siku hizi watu haziwezi kuwa filtered, wanasikia kwenye ma television, ma radio, magazeti na nini, COVID, COVID, watu fulani wamekufa. Sasa inawajengea sana wasiwasi. Sasa tunachofanya ni kutoa elimu kwanza, mtoto aelewe kwanza vitu vinavyompa wasiwasi pamoja na mazingira. Kwa hiyo hivi vitu nilivyovisema ni ile calm thinking, afikirie kwa utulivu kabisa, bila kuwaza, oh, sasa hii kwa sababu ya COVID nikienda shule nitakufa. Ajiulize vizuri kabisa, kwa nini na wasiwasi hii? Je, litatokea kweli? Na kama litatokea, nina ushahidi kiasi gani hili litatokea? Akijiuliza vile, anaweza kama mambo mengine anasema haliwezi, labda haliwezi kutokea. Sasa akiwa anaongea na watu katika profession wengine kama sisi, kama anaongea na sisi, ndio tunamwambia kwamba hili sio kwamba litatokea, ni kweli lipo, lakini haliwezi kutokea kwa sababu kuna waganga, madaktari, utafiti unaendelea hivi, kuna tiba zinatokea hivi na hivi. Vile vile watu wanafanya procedure, ukienda shuleni kuna hiki na hiki, ukienda sokoni kuna hivi na hivi. Kwa hiyo unampa hayo mawazo ya kumtuliza, ndio akili yake inatulia pale, anaacha kuwa na wasiwasi wa usiokuwa na msingi. Kwa hiyo tunachokifanya katika kusaidia jambo hilo tu moja tu ambalo ni wasiwasi, kwa kuwasaidia vijana kuelewa kwanza chanzo, triggers, vitu gani vinavyosababisha niwe na wasiwasi, halafu awe na uchaguzi mbali, naweza nikafanya hivi au naweza nikafanya hivi kwa sababu ya hili na hili. Vile vile anaweza akaelezewa, akapewa nafasi ya kuelewa umuhimu kwamba vitu, wasiwasi ule katika mwili wake, anaposikia wasiwasi, sehemu gani zinazoweza anajisikia labda zinahusika zaidi, kwa sababu huwa kuna symptoms kwenye mwili anapokuwa na wasiwasi.
mtoto au mtu yoyote yule, aidha kwa watoto wadogo tunaweza tukaona sana, anasema tumbo linauma, au sijui anajiona anataka kutapika, au kwa mfano sijui yuko tearful, anataka kulialia, au hana amani, au kwa mfano anaweza akakataa kumwacha mama au baba kama anaenda shuleni, au vile vile anaweza akajitahidi kuepuka ile sehemu anayofikiri itampa wasiwasi. Kwa mfano kama ni shule anakataa kwenda, kama ni dukani anakataa kwenda. Kwa hiyo hivi vitu ndivyo tunavyoweza, yani huu nimetoa tu mfano mmoja huu wa wasiwasi. Ni vitu ambavyo tunaweza tunafanya na watoto ili kuwasaidia kupunguza hii tatizo la afya ya akili. Yako mambo mengi tu ambayo yanaweza yakafanyika, lakini hilo ni mojawapo. Mojawapo kwa mfano vile vile ni watu wengi wanajidhuru, watoto ambao wanakuwa na afya matatizo ya afya ya akili wanajidhuru wenyewe, wanajiumiza, wanajikata, wengine wanatishia kunywa sumu na kadhalika. Yote yale ni mvurugo walionao, ni afya ya akili ambayo kama tulivyokwisha sema pale ni muhimu sana, kwamba afya ya akili ni muhimu kama ilivyo afya nyingine tu ya mwili na nini. Kwa hiyo hivi vyote tunaangalia sisi kwa kuangalia symptoms mashuleni au wazazi wanatuambia, na tukiziona zile ndio tunatisha kama ni intervention, kama ni mimi kufanya kazi na watoto au na wengine. Ikizidi sasa ndio tunaenda kwenye stage nyingine, tunaweza kwenda kwenye clinical psychologist au kama kina Dr. Fee, wengine ambao wanaweza, kwa mfano CAMHS, Child Mental Health Service, wale wanaweza wakafanya labda wakafanya prescription ya madawa kwa mfano kama mtoto atahitaji dawa. Sisi kwenye kazi yetu hatufanyi prescription ya madawa. Kwa hiyo ukifikia hatua ile ni acute kwamba huyu mtoto aenda kaona watu wengine ndio wanaweza kapitia through the GP, wakaenda wakaweza kapewa labda kama ni dawa, lakini tunachokifanya sisi ni talking therapy na sana sana ni ile positive thinking, badala ya kuwa anawaza tu mawazo hapa nitakufa. No, challenge ile anachokiwaza kwamba huwezi kufa kwa sababu hakuna ushahidi wa hivyo, na kama utakufa una uhakika gani kweli utakufa? Kwa hiyo ukiweka vitu na doubt kwenye akili ya mtu, anaanza kuuliza, kweli kabisa hivi, kumbe na wasiwasi, kumbe naweza nikaenda shule tu kwa sababu hivi. Kwa hiyo tunakwenda hivyo. Nimalizie tu hilo kwa kifupi. Kuna sasa, ukiacha hilo ndio unaingia kwenye mambo ya kujifunza sasa, ndio huwa tunaangalia education, special education needs. Kwa mfano tuna watoto wengi, unajua watu wa UK na sehemu nyingine hapa, kwa mfano wanaopata ile statement of special educational needs, sisi ndio tuna provide hiyo advice. Kwa mfano ili apate mtoto placement labda somewhere, kama na autism na kuna sehemu anatakiwa aende ambayo ni shule inasaidia wale watoto, tunafanya assessment alafu anapelekwa pale. Vile vile ya learning, mtu ana specific learning anashindwa kabisa kujifunza, kwa mfano sijui kuandika au kusoma, kwa hiyo tunafanya zile assessment, maana hizi nazo ni chanzo cha afya ya akili, kwa sababu kama mtoto ana matatizo haya anaweza vile vile akakataa kwenda shule, akakataa kujifunza, kwa sababu akienda pale hakuna anachokijifunza pale, ana wasiwasi tu. Sasa wameleta hesabu, sasa wanasema niandike sijui spelling, ana wasiwasi. Kwa hiyo hiyo ni afya ya akili vile vile inamuaffect. Tunachokifanya tukiangalia matatizo kama hayo, tunafanya assessment of special needs, kwamba kama ni program gani imsaidie mtoto ili kumpunguzia hii matatizo ya afya ya akili na aweze kujifunza, ndio tunaiweka pale, alafu shule zinafuata pamoja na watoto ambao wana vipaji maalum vile vile. Kama nimekwenda mbali sana, lakini kwa kifupi ni hivyo tu, ni samahani sana.
No, it's okay. Asante sana, asante sana. Hii imekuwa very helpful. Sasa ni kwamba hapo kama ulivyozungumzia ni kwamba ina maana katika afya ya akili hasa kwa watoto, hali ilivyo katika familia ni kitu muhimu sana. Kwanza imani na mtazamo wa familia ukoje, na ile interaction, ule uhusiano kati ya mtoto na babake, mamake au ndugu zake pale ikoje, kwa sababu kama ule uhusiano haupo vizuri, ina maana kutakuwa hakuna kutakuwa na insecurity fulani ambayo itakuwa inamfanya yule mtoto akili yake inakuwa inavurugika, nafikiria mambo ambayo watu mwingine si sahihi. Nafikiri kwa hiyo hapa ina maana sisi kama wazazi nafikiri tuna jukumu kubwa la kwa watoto wetu, kama watoto wawe rafiki zetu, tuwasikilize. Watu mwingine sisi kwa mfano sisi wababa wa Kiswahili tunakuwaga wakali, watu wengine hata na wamama vile vile unakuta unakuwa ni watu wa kutaharuki tu, panic, mtoka tu, oh, umefanya hivi, umefanya. Kwa hiyo inabidi tuwe Tukiwa wapole itasaidia sana. Kwa hiyo asante sana Dr. Mlewa. Kwa hiyo kama kuna mtu ana maswali basi naomba anyoshe mkono au unmute afu uulize nani. Kwa hiyo tunakaribisha maswali kama kuna yote na swali la kuuliza. Kuna mwenye swali? Okay, good. Sasa
Naomba niulize swali.
karibu, karibu.
Nawasalimia wote wataalam. Mimi kwa jina naitwa Damaris, ni muuguzi mstaafu, niko Leicester.
Sawa.
Kama Dr. Fii alivyosema kwamba hawa wanaoathirika kwa hii afya ya akili ni kwamba wanaathirika wenyewe na pia wale wanaowazunguka kama familia, ndugu, marafiki, na wao wanaathirika. Nitajitoaje hapa?
Kujitoa vipi?
Na wao wanaathirika. Sasa kuna wengine wenye huu, I mean, unawaona kabisa wameathirika, lakini hawana insight, na ungependa sana uwasaidie ili wamuone mtu au wazungumze na waweze kupata msaada. Watu kama hawa tutawaingiaje ili waweze kuwa na insight kwamba afya yao ya akili imeathirika? Hawakubali kwamba wameathirika, lakini nyie mnaowazunguka mnaona kabisa huyu mtu ameathirika, na wako kwenye stages. Kuna stage moja wanaweza kawa ni muda wake wa kusafiri, ni muda wake wa furaha, ni muda wake wa kusikiliza neno la Mungu, kutangaza neno la Mungu, na wana akili tu sana. Alafu kunakuwa na wakati mwingine wanakuwa yani ni wakimya, hawaongei, ni yes no, utakachomuuliza yes no, kulala kula. Sasa wakati kama huo ndio unaogopesha ndugu na jamaa na marafiki. Je, anafikiria nini na anaweza akafanya nini? Sasa watu kama hawa watapataje msaada? Kwa sababu hawana ile insight. Huwezi kumwambia kwamba anaumwa au ameathirika kiakili. Ukimwambia hivyo anakuambia kabisa sijaathirika. Watu kama hao kuna techniques za kuwaingia ili waweze kuwa na insight.
Okay, tamwachia Dr. Pendaeli ajibu swali hilo.
Sawa, asante kwa swali lako na kuelewa vizuri sana, na ni changamoto kubwa sana inapofikia hatua hiyo. Kwa hapa Uingereza, kama mwanafamilia unapoona hali kama hiyo, wewe unaruhusiwa kutafuta msaada kwa niaba ya huyu mtu. Unaweza ukapiga simu 111 999 ya kutegemeana na hali halisi. Kama unaona sio mbaya kiasi, unaweza ukamtafuta GP ukamweleza, kwa sababu hata kumwambia kwenda kumwona daktari wake inakuwa ni ngumu, umeona, kwa sababu yeye haoni kama kuna tatizo. Kwa hiyo ukiwa una wasiwasi wa namna hiyo, inabidi wewe uchukue hilo jukumu. Unaweza kama atakubali kwenda hata mapokezi, kwa sababu ndio step moja hapo. Ikishindikana kabisa, wewe unaruhusiwa kuomba msaada kwa watu wanaitwa approved mental health practitioners. Unaweza ukawapigia moja kwa moja, wako through social services. Unawaambia kwamba una ndugu yako, unamweleza kila kitu, hali yake, halali au yuko anasononeka, yani dalili zote unazoziona. Wale sasa watakachofanya, watafanya utaratibu, watajitahidi na wenyewe labda waongee na huyo mgonjwa. Ikishindikana kabisa, watafanya utaratibu wa kumtafuta kama hana kabisa uhusiano wowote, hajahusishwa kabisa kwa namna moja au nyingine na watu wa mental health services mpaka wakati huo, watamtafuta daktari wake ambaye anamfahamu kwa karibu zaidi, kumwambia kwamba kuna huyu kijana au huyu binti tumepewa taarifa na mzazi wake au ndugu yake, jamaa yake yoyote, kuna wasiwasi na afya yake ya akili, lakini hataki hawezi, aidha hawezi au amepewa ofa ya kupewa msaada lakini amekataa. Kwa hiyo tunataka tufanye utaratibu, twende tukamwone huko huko nyumbani kwake, tumfanyie tathmini, tumfanyie assessment. Unaona? Kwa hiyo watamtafuta daktari wake, hata wakimkosa lazima wapate madaktari wengine wawili. Kwa hiyo hapa tayari imeshafikia stage inaitwa Mental Health Act Assessment. Watakuja nyumbani, watakuja waongee naye, watajitahidi. Ikishindikana kabisa, kutokana na taarifa wewe kama ndugu uliyewaambia, taarifa zilizoko kwa daktari wake na mtu mwingine yeyote ambaye anaweza kutoa taarifa zozote kuhusu hali ya huyo mtu, wanaweza wakafanya uamuzi, wakajaza makaratasi yatakayoruhusu kwamba huyu mtu apelekwe hospitali bila kibali chake yeye mwenyewe. Unaona, kwa hiyo hapo ndio wanaita ile detention under the Mental Health Act. Kwa hiyo atachukuliwa kwa period of assessment ya siku 28. Sio lazima siku 28 zote ziishe, lakini atakuja, wata arrange ambulance, watakuja watamchukua, watampeleka wodini, atafanyiwa assessment, ataonwa na mdaktari, watapima damu, vitu vyote vile, yani kujaribu kuangalia kitu gani kinachoendelea. Wakiweza kupata majibu kabla ya siku 28, basi watakuwa wameshajua kinachoendelea, kama ni dawa anahitaji, kama ni saikolojia, chochote kinachoendelea, uamuzi wote utakaofanyika utafanyika wakati huo akiwa wodini. Bado hata kama akifika kule wodini akakawa anakataa dawa, wana uwezo wa kumsaidia ili aweze kupata zile dawa. Akiamua mimi sitaki kuendelea kukaa pale hospitalini, anakuwa na siku 14 za kuomba kibali cha kuondolewa pale hospitalini. Kwa hiyo hiyo ni process ya mahakama fulani hivi ambayo itamsikiliza yule mgonjwa, kusikiliza kwa nini anataka asikae hospitalini wakati madaktari wanataka yeye akae hospitalini. Akishinda anaruhusiwa wakati wowote kuanzia pale mahakama kesi yake itakapokwisha, ataruhusiwa kwenda nyumbani, lakini watamshauri kupata utaratibu wa jinsi ya kuendelea kuangalia afya yake ya akili. La akishindwa ataendelea kukaa wodini mpaka kipindi hicho cha siku 28, na daktari wake akiona kwamba siku 28 hazitoshi, inabidi akae zaidi kwa muda mrefu, itaongezwa up to 6 months wakati akiendelea kujaribu kufuatilia tatizo liko wapi. Kwa hiyo kwa kifupi, hiyo ndio process itakayofanyika kwa huku Uingereza. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya kukaa na mgonjwa ambaye anateseka, na nyinyi mnaona jinsi gani ambavyo hali yake haijakaa vizuri, kwamba hawezi kupata tiba. Anaweza kupata hiyo tiba, na kuna huu utaratibu maalum ambao unaweza ukatumika ili aweze kupata ile tiba. Pale atakapoanza kurudisha sasa insight, ameshapata matibabu, ndio inakuwa pazuri pa kumuelimisha vizuri kilichokuwa kinachoendelea. Maanake wakati mwingine inakuwa ni ngumu kuelewa kinachoendelea ni kitu gani, kwa sababu ni mgonjwa mno, unaona. Kwa hiyo pale sasa ndio ile elimu ya afya yake ya akili inafanyika toka akiwa wodini mpaka anapokuwa ametoka, na bado hata akitoka hospitali kutakuwa na timu ambayo mimi ndio naifanyia kazi, inaitwa home based treatment team. Kwa hiyo anaweza bado akaendelea kuonwa na manesi na madaktari kwenye community kwa kipindi cha kifupi cha mwanzoni ambapo ametoka hospitali, kuhakikisha kwamba anaendelea kunywa dawa zake, anaendelea kupata ushauri. Alafu kama itabidi kutegemeana na ugonjwa ambao amekuwa diagnosed ni mkali kiasi gani, anaweza kupewa muda mwingine, kupelekwa kwenye timu nyingine ili afuatiliwe kwa muda mrefu zaidi, ambayo tunaitwa Community Mental Health Team. Ile wanakufuatilia kwa muda mrefu zaidi, unaona. Kwa hiyo processes zipo na utaratibu upo mzuri tu kwamba wa kumsaidia huyo mtu aweze kupata matibabu. Natumaini nimejibu swali lako.
Okay, sawa. Asante sana kwa maelezo. Naona hakuna swali lingine. Mimi nataka kuuliza tu.
Asante, asante sana Dr. Fii, nashukuru sana kwa maelezo. Kwa hapa kuna hiyo process na ilifikia kweli akafuatwa nyumbani, lakini alipofuatwa nyumbani aliamua kuondoka kwenda nyumbani, lakini sio kwamba alikimbia, ila ilifikia tu muda akaamua kwenda nyumbani Tanzania.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa kule nyumbani Tanzania tufanyeje?
Ndiyo.
Tunawezaje kumuingia mtu kama huyo? Kuna mbinu?
Ndio hapo inakuwa ni ngumu, kuna changamoto kubwa sana kwa sababu utaratibu huo sidhani kama uko pale nyumbani.
Ni ngumu sana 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 sana, ni ngumu mno. Lakini bado nafikiri itakuwa ni vizuri kuwasiliana na daktari bingwa wa matatizo ya afya ya akili pale, yuko, inategemea yuko mji gani, popote pale alipo, kujaribu kutafuta utaratibu jinsi gani ambavyo anaweza akapata msaada, kwa sababu watu wa namna hiyo vile vile ukumbuke ni ngumu sana kukubali dawa, kwa sababu kama hakubali anaumwa, hawezi kukubali dawa ya nini wakati haoni kama anaumwa, unaona.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo ushauri inabidi, yani lazima mtafute ushauri kutoka na madaktari. Nakumbuka wakati sisi tuko pale tu walikuwa wanaletwa wamefungwa kamba, wamefungwa kitu gani, wanaletwa, yani it was sad, lakini kulikuwa hatuna utaratibu uliokubalika ambao unaweza kuwafanya. Kwa hiyo ndugu wanafanya juu chini, wanampeleka hospitali, na of course wakipelekwa pale kuna mahali ambapo wanakuwa kwenye wodi ambayo iko secure, ambayo hawezi kutoka. Kwa hiyo wanapata tiba zina sana sana zitakuwa za sindano ili atulie kwanza, ili waweze kuanza kufanya matibabu mengine. Kwa hiyo huo ndio utaratibu niliouacha mimi, sijui kama kuna mabadiliko yoyote, lakini ilikuwa ni jukumu la familia kuhakikisha kwamba wanampeleka hospitali ili aweze kutibiwa. Unaona. Sasa inawezekana kuna baadhi ya madaktari wa matatizo na afya ya akili ambao wanaweza kufanya home visits, wakaja kumuonea pale nyumbani wakatoa ushauri, lakini bado kama hatakubali kunywa dawa au hatakubali anaumwa, itakuwa bado ni changamoto kubwa mno. Inawezekana option hiyo tu peke yake ya kumbeba mzega mzega kumpeleka hospitali ndio peke yake ndio itakayo imebakia.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo ni ngumu, kwa nyumbani ni ngumu. Lakini I hope kuna siku itakuwa utaratibu utakuwepo wa kuweza kuwa na system ambazo zitaweza kuwasaidia familia hasa, kwa sababu ndio wanaoteseka, wanaona jinsi anavyoteseka, wanashindwa cha kufanya, hawajui wampeleke wapi, hawajui wampe nini, unaona.
Mm.
Lakini kumwacha itakuwa itafikia hali kiasi kwamba itakuwa ni ngumu sana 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 kumfanyia tiba ya muda mfupi.
No.
Maana anaweza akafikia stage ikabidi apelekwe mpaka nani, nafikiri ni Mirembe ndio peke yake ndio secure service. Lakini pale kwa sababu atakuwa ameathirika kikubwa sana, inategemea sasa ni ugonjwa gani, unaona.
Mm.
Ni ugonjwa gani, unaona. Wengi kwa mfano kama huku depression ikiwa so severe, kuna hiyo option nilikuwa nakwambia electroconvulsive therapy. Kwa hiyo of course wanakuwa wameshapelekwa hospitali, wanapitishiwa hiyo kiasi fulani cha nani hii cha umeme ambacho kitamsaidia kumrudisha hali yake kuwa kawaida, unaona. Lakini vile vile inapokuwa hali mbaya, hayuko hospitali, hataki kwenda kupata msaada wa namna yoyote, hali ikiwa mbaya sana, ndio pale ambapo wengi unakuta wanapata yale mawazo au ya kutaka kujiua, unaona. Siku ya siku mnamkuta tu tayari ameshafanya alichokifanya, inakuwa ni too late. Wakati kitu kama sonona au wasiwasi uliopitiliza unatibika vizuri kabisa, yani unaona, unatibika. Hata magonjwa mengine yanaitwa psychosis yanatibika. Tatizo linakuja kwa sababu watu wanachelewa sana kujua kitu gani kinachoendelea, mpaka kuja kugundua kitu gani inaendelea, mpaka kuja kuanza dawa. Umeshakuwa sugu kiasi kwamba inachukua muda mrefu kutibu na kutoka katika ile hali, unaona. Na uelewa sio wa mgonjwa peke yake, uelewa vile vile na wale wanaomzunguka, jamii inayomzunguka na imani walionayo kuhusu masuala ya afya ya akili, unaona. Wengine hawaamini kwamba hivi kitu kile, yani wanakuambia kabisa ni si huku kwetu hatuna. Nilikuwa nafanya interview na Voice of America, kuna mtu kabisa alikuwa ameandika huko kwenye Twitter, sio kwenye kitu gani, akasema sisi huku kwetu Tanzania bwana, sio mkoa gani ilikuwa, tunaga hayo masuala ya akili, tunasikia huko huko Ulaya. Sasa ukiwa umezungukwa na watu wa namna hiyo, unaanzaje kupata msaada? Unapataje msaada? Yani haiwezekani, umeona, haiwezekani. Kwa hiyo ni ngumu, na ndio sababu yani kwa mimi kwa kweli elimu kwa wote ni muhimu sana kuhusu masuala ya afya ya akili, kwa sababu ndio namna pekee yake unaweza kumsaidia, sio yule ambaye ameathirika na wengine wanaomzunguka, kwa sababu na wenyewe wanajifunza kuona kumbe nikiona dalili hii na hii na hii nijue kwamba hapa lazima inawezekana afya ya akili. Unaona, ni ngumu.
Asante.
Poleni.
Okay, asante sana. Na kuna Emily amenyosha mkono. Emily, naomba uje unmute alafu uulize swali.
Asante. Mimi naitwa Emily, natokea Cardiff. Nashukuru kwa hii elimu hii. Mi swali langu linahusu, yani kuna kijana namfahamu ambaye yeye alipata depression akiwa na miaka kama 15, Alafu ametumia dawa sasa hivi ameachishwa, hatumii tena dawa, lakini yuko hana marafiki, hawezi, yani yuko peke yake peke yake tu, anashindwa kutafuta rafiki, anashindwa kuongea na watu, yani yuko namna hiyo. Sasa mtu kama huyo mnamsaidiaje?
Yaani kwa hiyo yuko amemaliza shule, sio?
Yuko chuo.
Yuko chuo sasa hivi. Sasa kwenye vyuo vile vile wana watu ambao wanawasaidia wanafunzi katika masuala ya afya kwa ujumla pamoja na afya ya akili. Kwa hiyo kimoja ni hicho. Sasa sijui kama yeye mwenyewe ataweza kwenda kutafuta huo msaada au vipi. Kwa alafu vile vile kingine ni kwamba nyinyi kama familia vile vile si atakuwa ameregister na GP. Kuna wengine wanaregister na GP huko huko chuoni kwa sababu inategemea kama ni mbali na nyumbani, au anaregister anakuwa na GP wake wa kawaida, unaona, daktari wake wa kawaida. Kwa hiyo lazima akamuone ili waweze kumfanyia assessment, waone kwamba ni kitu gani kinachoendelea, ili kwamba ndani hii kama GP hawezi kutibu atakuwa na refer kwenye mental health services ili waweze kuendelea kumfuatilia. Kwa hiyo hana dawa, hana nini.
Sasa hivi hatumii dawa tena, yani wamemwona yuko sawa, lakini tatizo lake limekuwa hilo tu kwamba yani yuko kivyake vyake, hawezi ku make friends, yani hawezi kukaa kuwa na marafiki wa aina yote, yani yuko yeye, anaenda chuo anarudi, anafanya vizuri chuoni, lakini hana marafiki wa kuongea naye.
Sasa kingine vile vile inabidi vile vile kuna utaratibu unaoweza kufanywa kwamba awe assessed, na kama huku kwetu kuna kitu kinaitwa extended assessments. Hizi extended assessments zinahusu hasa watu wana matatizo kama ya autism au ADHD au vitu kama hivyo, magonjwa mengine neurodevelopment disorders zingine. Kwa hiyo inawezekana pamoja na kwamba hiyo alivyokuwa ametibiwa hilo limoja limekwisha, lakini hiyo tabia vile vile nyingine inaweza kawa inahusiana na kitu kingine tofauti, unaona. Kwa hiyo bado ushauri uko pale pale wa kurudi kwa GP kusema bwana ameshatibiwa ile mara kwanza na hana haja ya kutumia dawa sasa hivi, lakini bado tunaona yuko hivi mnyonge, hajihusishi, hatengenezi marafiki, anakwenda tunakurudi, labda kuna tatizo lingine, wa kufanyia utaratibu wa mrefer kwa mental health services, wafanyie specific assessment. Kwa hiyo taarifa za kutosha kuhusu huyu kijana toka alivyokuwa mdogo, toka ujauzito, toka alivyokuwa mdogo, tabia zake mpaka hiyo alivyougua mara ya kwanza, vitu vingi sana watakuuliza maswali. Hiyo taarifa ndio itakayowasaidia kujua assessment gani anatakiwa afanyiwe. Lakini bado nashauri arudi kwa daktari wake, wamfanyie referral kwenda kwa mental health services, wamfanyie assessment zingine. Lazima arudi kwa sababu kama unavyosema hawezi kufanya marafiki, na kwa umri wake you can imagine, kwa umri wake sasa hivi anatakiwa kuwa na kundi la marafiki. Umeona, ana enjoy, wanatoka, wanakwenda sehemu, wanajichanganya na wengine, wanajiinvolve kwenye vitu vyote kwa watu wa umri wake. Lakini kama yeye haiko hivyo, ina maana lazima kuna kitu kingine kinachomsumbua. Inawezekana hata yeye mwenyewe hajui ni kitu gani, kwa hiyo hawezi kuwaeleza kinachoendelea. Unaona, nyinyi wenyewe hamjui kinachoendelea. Tatizo la kwanza limeshaenda likashughulikiwa, lakini kuna tatizo lingine ambalo bado linaendelea, nalo lazima lirudi likashughulikiwe vile vile.
Sawa.
Natumaini nimejibu swali lako.
Sawa. Labda Dr. Mlewa ana la nyongeza kwa hilo, na liko katika viwanja vyake.
Vyake hivyo.
Nilikuwa nasema mambo yote aliyosema Dr. Fii nafikiri ni sawa kabisa hapo, lakini cha msingi mimi ninavyoona hapa hii kesi ni kwamba huyu kijana inawezekana na ana hiyo kitu wanaita social skills difficulties. Sasa na hiyo ni sehemu ya autism.
Yeah.
Kwa hiyo kinachotakiwa ni kufanya ile kind of comprehensive assessment, kujua kwamba ni wapi. Kwa mfano kama mimi ningekuwa involved na huyu, kwanza ningeweza nikajua hiyo alipopata diagnosis ya depression ilikuwa ni nini, na waliweka program gani, hiyo vidonge tu au vyovyote, au kulikuwa na program nyingine?
Yeah.
Kwa sababu literature inatuambia hapa watoto wengi, kwa mfano hawa under 15 or so, wanakuwa misdiagnosed wakiwa na social difficulties, social skills difficulties au autism, wanasema labda ni depression. Sasa vile vitu kidogo vinajificha ficha mle. Kwa hiyo ni muhimu kuwa makini kwamba huyu kijana anakwenda shule, Obviously anafanya mambo ya shule, anafanya vizuri, anafanya vizuri obviously, I hope. Kwa hiyo kwa maana nyingine ninavyoiangalia mimi hii inawezekana kabisa ni autistic spectrum condition, kwa sababu inavyoonekana hapo anakwenda shule, anasoma na kurudi, ina maana ana operate katika ile logical thinking. Kuna wenyewe wanataka vitu viwe logical, anaamka asubuhi anakwenda shuleni anasoma anarudi. Sasa ku navigate through katika zile social skills, zile taratibu za kuwa uwe marafiki, umsikilize mwenzako na nini. Sasa kwa watoto au vijana walio na autism hii huwa ni tatizo, na hapo kinachotakiwa sasa ni program tu ya kuweza kumsaidia, na unamsaidia ili aweze kujenga marafiki. Sio lazima awe na marafiki wengi, kwa sababu they are comfortable wenyewe, na anaweza kuwa ana wawili wanatosha, lakini ni kumsaidia zile skills na vitu. Kwa mfano katika umri wa 15 and below tuna suggest wafanye, kuna vitu vinaitwa social stories. Hivyo vitu na problem solving activities zinamsaidia kwa sababu zinamwekea katika mazingira fulani. Problem solving activities, kwa mfano kuna labda John ana kitabu na wewe unataka kitabu kile, sasa anasoma yeye, utafanyaje? Badala ya kwenda tu unamnyang'anya, lakini unajadili pale, sasa unafikiri utafanyaje? Sema, kwa hiyo ndio hapo training inapokuja kwenye social skills, kwa sababu anasoma, unaweza ukamuuliza, je, naweza nikasoma kitabu utakapokuwa umemaliza? Hizo ni social skills ambazo zinatakiwa ziwe taught, kwa sababu watoto ambao au vijana hata watu wazima ambao wana aina ya autism, mojawapo ni hiyo, wanashindwa sana katika mambo ya social communication. Kwa mimi kwa mawazo yangu nafikiri labda ni kweli kabisa, labda either ni kwenda either kama ni GP au mental health service kuulizia, yeye anaweza kaenda kwa child nini inaitwa CAMHS, Childhood Adolescent Mental Health Services, akaenda kupitia kwa GP wanaweza akaruhusiwa, akaenda akafanyiwa assessment, wakajua katika zile social skills, wakifanya zile assessment fulani wataona kwamba ana tatizo liko wapi, pengine wanaweza ka suggest a program ambayo itamsaidia. Ndio mawazo yangu haya.
Asanteni.
Naomba nina swali kama naweza kuuliza.
Okay.
Samahani, niko sehemu ambayo siwezi kaweka video.
Hamna
Okay, hauna maneno.
Mimi naitwa Husseina Hamza, niko London. Nimefurahi sana kujumuika nanyi, nafikiri ni kwa mara ya kwanza, nashukuru sana. Mimi nimeathirika, labda ninaweza nikasema kwa upande wangu, nipo hapa lakini mtoto wangu yuko nyumbani. Kwa hiyo mtoto wangu alianza hizo dalili zote ambazo Dr. Donald amesema alikuwa ameanza huo wasiwasi, akaanza yani kama vitu vya ajabu ajabu hivi. Lakini kama tunavyojua nyumbani huko culture yetu na hapa ni tofauti. Wanavyochukulia kitu kama hicho wanaona mjinga, mpumbavu. So ikamuaffect sana yule mtoto mpaka akafikia hatua ya kwamba sasa akawa hawezi kula, hawezi kufanya kitu chochote kama mtoto mdogo. Ni kijana wa miaka 27 akawa kama mtoto wa miaka 2. So ni painful sana. Mi wakawa wananificha, wanaambia ukweli. Baada ya kufight sana, nikamwambia okay, mtoto anatakiwa apelekwe hospitali. Sasa process za nyumbani kama tunavyozielewa sio kama hapa. Anyway, to cut it short, nikafanikiwa kufight, nilipata dokta kutoka hapa nafikiri akaweza kunisaidia. Ndio anaitwa Ngoi something like that.
Ndio.
Akaweza kusaidia ya akampata profesa sijui jina lake, Kairuki, profesa, kuna Profesa Kairuki nafikiri.
Kilo.
Kwa hiyo akaenda kumwona mtoto. Baada ya kumwona mtoto akamuuliza maswali kama hayo na kila kitu, akamfanyia utafiti wa hali ya juu. Akamwanzishia dawa. Sasa walipomwanzishia dawa alikuwa anakaa na shangazi zake, lakini shangazi zake wakawa kwamba hawana imani na dawa. Naona nikipiga simu, jamani, amekunywa dawa, amepata dawa. Ah, hapana, unatuletea imani yako ya Uingereza, hatutaki kusikia. Mnaelewa mambo ya nyumbani anyway. So Anyway, nimefight sana kwa kweli na kaka yake nashukuru. Sasa hivi yuko kwenye matibabu na yuko kwenye dawa. Sasa nilikuwa nauliza anaweza akatumia dawa hizo kwa muda gani na atakuwa anatumia maisha yake yote au utafika wakati anaweza akasimama kutumia dawa hizo? Swali langu ni hilo.
Sawa, asante. Dr. Fee.
Sawa, asante kwa swali lako. Kwa mara nyingi ushauri ni kwamba dawa anatakiwa aendelee, ndio zilizomfanya apate nafuu.
Eh,
Ndio tunavyoangalia sisi. Kama dawa ilikusaidia ukapata nafuu, tunakushauri uendelee nayo.
ndio.
Kutegemea na tatizo lenyewe ni lipi, inawezekana akatumia muda mrefu sana, umeona?
Mm, mm, mm.
Na kutegemeana na vitu, kwa sababu tiba sio dawa peke yake. Kuna tiba za saikolojia, kuna tiba za namna nyingi tu.
Yeah. Mm,
Kwa hiyo inategemea, je, anaweza akatumia dawa kwa muda fulani, alafu kama akiongezewa tiba labda ya kisaikolojia au tiba za namna nyingine zote, labda inawezekana akaweza akapunguza zile dawa akaendelea na hizo tiba zingine, au haiwezekani kabisa, itabidi aendelee na hizo dawa kwa muda mrefu.
mm, mm,
Kwa hiyo mtu mzuri wa kumuuliza ni yule daktari aliyemwandikia, review tena kama ni miezi 6 imepita.
mm.
Ideally wanafanya kila baada, kama wako stable, ideally ni kila baada ya miezi 6 kwenda kuangalia, je, zile dawa zote zinafanya kazi, inabidi tuongeze, inabidi tupunguze, anapata side effects au hapati, kwa sababu huwezi kuanzisha dawa alafu ukamwacha mgonjwa hujui ameendeleaje, umeona? Kwa hiyo vizuri arudi tena kwa yule yule daktari aliyemwandikia dawa, amwangalie tena, aseme hizi dawa zinaonekana zimebadilisha mwenendo wa huyu kijana, anaonekana anaendelea vizuri, kwa hiyo ina maana aendelee, na kama anaendelea, anaendelea kwa muda gani, dozi inatosha haitoshi, anapata madhara yote kutokana na ile dawa, zile side effects, ili kwamba aweze kuendelea nazo bila kuhudhurika na hizo side effects za dawa zake.
Yeah.
Kwa hiyo huo utakuwa ndio ushauri wangu, arudi tena kwa yule daktari aliyemwandikia dawa, amwangalie tena ili afanye uamuzi kwamba hizi dawa ziendelee kwa muda gani.
Yupo anakwenda kila mwezi kwa sababu alianzishiwa dawa, wanaposema ni vidonge vitatu ndivyo alivyoanza.
Ndiyo. Ndiyo.
Alafu kutokana na maendeleo alivyokuwa yanaendelea akawa wame reduce two tablets. Yeah, anamuona daktari kila mwezi, lakini sasa hamuoni yule profesa aliokuwa alomuona kwa mara ya kwanza, na inakuwa inachukua kama miezi miwili mitatu.
Okay.
Nafikiri ameanza dawa kuanzia nafikiri kwa sababu mtoto kuanzia mwaka jana mtoto ameanza kuugua, kwa hiyo kupata dawa amekuja kupata dawa nafikiri Mei, no, yeah, May,
Mei mwaka huu?
yeah,
Bado mapema sana aise.
unaona.
Mapema. Ushauri
Sasa yuko na dawa. Dawa zinaonyesha dalili nzuri, kwa sababu mtoto alikuwa haongei, hasemi, ni mtu ambaye yuko very active na mambo yake ya kompyuta, nini, electronic, kila kitu alikuwa amesahau kabisa.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo yeah, yani ni very really painful to see.
Yeah, basi kama ni hivyo bado ni mapema sana kama ni Mei.
Yeah, lakini
Ushauri unaanzaga kwa kutegemeana na tatizo, ushauri yani chini ya miezi 6, mwaka.
nafikiri ameanza dawa
Amua.
Okay.
yeah, nafikiri ni Mei, kama naweza nikasema Mei, yeah.
Yeah, bado mapema sana.
Okay, asante sana.
Yaani saa hizi bado mapema sana.
Kwa hiyo anaende yeah, ile wame reduce vidonge zile wanavyokunywa na maendeleo yake yamechange kwa sababu ninaweza kuongea naye ananiuliza, "Mama, habari za huko?"
Ndio. Ndio.
Ni kitu ambacho unaona, ilifikia hatua ya kwamba hawezi hata kuoga, kuogeshwa, kufanyaje, kila kitu alikuwa anafanyiwa.
Ndio.
So maendeleo yanaendelea mazuri, ila tu nitaka kufahamu, je, muda wa dawa anaweza akaendelea na dawa?
Okay.
Kwa sababu nyumbani kule anaweza akasema, "Ah, amekunywa dawa muda mrefu basi sasa."
Ndio.
Ila tu nataka na mimi niwe nasisitizia kwamba kuambia anaweza kunywa dawa kwa muda mrefu mpaka hali yake itakapotengemaa.
Yaani tena hapana, hapana. Sawa kabisa. Na
Asante.
Okay, asante sana.
kama amepata nafuu hii, inabidi uangalie vile vile utaratibu kama saikolojia inaweza ikasaidia.
Eh, hiyo ndo tatizo sasa nyumbani. Sijajua, sijui kama mnaweza kunisaidia.
Wapo, labda mleo kama una linki nao. Mimi nina wachache nao wafahamu, lakini wapo.
Okay, basi naonaje kama ili kuachia Dr.
Ndio.
Mlewa au Dr. Fii ukawasiliana na Da Husseina kuangalia jinsi gani kumsaidia kwa sababu muda naona sio rafiki.
Yeah. Okay, asante.
Na
Hamna neno.
Naweza nikaweka email yangu hapo labda na namba au
asante sana kwa sawa,
Natibu si utaichukua huko eh?
hamna maneno, weka email na namba, mimi nitachukua afu tutawasiliana. Sio tatizo.
Haya, asante.
Naona kuna dada Angela amenyosha mkono. Karibu Angela, unmute yourself, uliza swali.
Asante, asante madaktari wote na wengine. Mimi na swali kuhusu watu wanaotumia madawa ya kulevya. Sasa sijui kama na wenyewe wana fall kwenye category ya haya yanayoendelea hapa ama sio mahali pake. Maana
Mahali pake.
na ndugu, asante dokta, na ndugu ambaye ametumia madawa ya kulevya kwa muda mrefu sana. Initially tulifikiria ni bangi tu, lakini sasa ikawa ina bangi, ulevi na mengineyo, makokaini na whatever, ni nyumbani huko. Sasa tumepeleka rehab, anakaa miaka 2, anatoka, anarudi, tunaona ameimprove, anarudia tena. Sasa this time imekuwa mpaka amefanya fujo ya kushikia watu visu na hivi, kwa hiyo akarudishwa rehab. Kwa hiyo kurudishwa rehab, wale watu wa rehab wanasema sio issue sasa ya kumanage wao kwa level ya madawa ya kulevya, wanaishi kama imeenda kidogo kwenye uharibifu wa akili, yani kama vile wanafikiri kama kapata kakichaa hivi. Kwa sababu anafanya sana fujo, anajiumiza yeye mwenyewe, anatishia kuwachoma watu visu na ndio issue pia iliyotokea nyumbani. Kwa hivyo wana suggest tumpeleke kwenye hospitali ya vichaa kama Rutindi au ile ya Dodoma, sijui inaitwa vipi, nimesahau jina.
Milembe.
Mirembe.
Sasa hatuna uhakika sisi kama wanafamilia, kwa sababu tunasema tunaweza kumpeleka kule kwenye vichaa, kumbe labda sio kichaa, ni effect ya madawa ya kulevya. Kisa hatujui tofauti hapa ni vipi.
Sasa inapokuja kwenye madawa ya kulevya, mara nyingi tunapopakosea, hatukosei as such, lakini tuna miss stage moja.
Ndio.
Kimetokea kitu gani mpaka kaenda pale? Kwa sababu kuna ameshawishiwa na wengine, unajua umri, unajikuta umeingia katika masuala hayo.
Yeah.
Au je, tayari alikuwa na matatizo mengine ya afya ya akili ambayo yalikuwa hayajulikani, hayaonekani, hajalalamika, lakini anapotumia yale madawa ya kulevya anapata ile nafuu, ndio sababu anayang'ang'ania, anarudi kwa kutumia. Na kama alishaenda rehab na anatoka anarudi tena kwenye madawa ya kulevya, kitu gani kinachomfanya arudi kwenye yale madawa ya kulevya? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kuangalia kunapokuja kwenye madawa ya kulevya. Unaona? Sasa kama amefikia stage hiyo, anatakiwa amuone psychiatrist. Umeona? Ndio atakayeweza kumfanyia assessment, aseme kweli hapa sasa hivi imeshakuwa ugonjwa wa akili ambao umetokana na hayo madawa yao ya kulevya, au inawezekana alikuwa nao tayari madawa ya kulevya amefanya iwe worse au kitu chochote kile, lakini lazima amuone psychiatrist. Sasa kama wale rehab hawana psychiatrist, ina maana lazima amuone psychiatrist. Yeye ndo atakayeweza kufanya hiyo assessment, kuwashauri familia kwamba ndio ameshapata sasa hivi magonjwa ya akili ambayo yanatakiwa kutibika kwenye wodi ya watu wa magonjwa ya akili. Na kwa tabia aliyonayo, hizo ndio hospitali amfikiri ndio zinazoweza zikaweza kumsaidia, kwa sababu lazima apate intensive treatment, hasa kumtuliza kwanza, ndio matibabu mengine yaweze kuendelea, na hiyo itahitaji sindano, na sidhani kama wanafamilia mtaweza kufanya hilo. Unaona? Kwa hiyo Temena yuko wapi? Muhimu sana sana sana, akiwa rehab waulize kama wana psychiatrist yoyote wako linked nao, waweze kumrefer kama wao wameshamaliza kazi zao, ili apate msaada. Natumaini nimejibu swali lako.
Sawa, asante. Nitaomba kuwasiliana pembeni baadaye nione kama mnaweza kunisaidia contact za psychiatric huku da.
Wako wengi, hamna neno, tutakupa.
Haya, asante sana.
Ndakutafutia. Sasa Dr. Fia, Dr. Mlewa, kuna Joe anauliza hivi, kuna uhusiano wowote kati ya wataalamu walioko UK na wenzetu walio Tanzania ili katika mambo ya kushirikiana kiutaalamu? Ni swali zuri ambalo Vali ingependeza sana kama wenzetu wa Tanzania wangekuwepo ukumbini vile vile. Je, nyie mnajua kama kuna uhusiano au collaboration yoyote ambayo ipo kati ya wataalamu wa magonjwa ya akili hapa na nyumbani, au kama hakuna tufanyeje?
Mimi naweza nikajibu kwenye eneo langu. Kwa kweli hakuna ushirikiano ambao uko rasmi, kwa sababu kama tunavyojua Kwa upande wetu wa Tanzania hatuna wataalamu wa educational psychologists, hatuna. Tuna wataalamu wa special needs ambao wamesoma mambo ya special needs. Kwa hiyo mimi ninachofanya as an individual huwa nafanya baadhi tu watu na wasichana wanaonifahamu au wanaongea nao wananihusu kuhusu mambo fulani, lakini hakuna ile official channel. Kwa kweli ingekuwa vizuri kabisa tuka establish, labda ingekuwa wazo zuri kabisa tuka establish hapa. Najua medical mna link na Tanzania kule, lakini ingekuwa na sisi walau katika maeneo mbalimbali tuna link na kule ili kuweza kusaidiana, kwa sababu sisi walau tuna utaalamu, tumeona mambo yanayofanywa tofauti, kwa hiyo tunaweza tukashare na wenzetu katika maeneo mbalimbali. Hilo nasema mimi binafsi sina, there's no official link kwamba psychologist hapa na kule. Na nafikiri Dr. Fii anasema anafahamu watu baadhi kule. Mimi kwa sababu yuko kwenye psychiatrist, mimi sifahamu mtu yoyote.
Yeah. Mi nawafahamu kwa sababu wengi nilisoma nao, wengine walimu wangu, wengine classmates, kwa hiyo ndio sababu nawafahamu, na niko kwenye Tanzania Psychiatric Association TPA ya WhatsApp group, kwa hiyo nao, lakini it's not formal kwa case to case basis kama hivi sasa hivi, unaona, na wako ambao wako tayari wako kwenye Tuheda. Kwa hiyo sio kwamba hakuna mtu kwenye Tuheda ambaye yuko kwenye nani ya Tanzania, lakini hatuna linki kama anavyosema, hatuna formal link ya kufanya ile joint collaboration in terms of advice na vitu. Alafu ninachojua mimi sasa hivi ndio wako kwenye stage ya wizara wanajaribu kurefine the policies na procedures ya jinsi gani services za mental health zinatakiwa kuwa shaped. It's a long overdue process. Nakumbuka mimi wakati bado nikiwa Tanzania, it was still something in progress, na ndio kwanza sasa hivi ndio inasogea mbele. Kwa hiyo ni bado wako nyuma kidogo katika swala hilo, na nafikiri itakapokuwa imeshatengamaa tutakuwa na more formal collaboration, lakini at the moment inabakia tu informal collaboration. Kwa hiyo nita appeal kwa wao kujaribu kuona jinsi gani kwamba tunaweza kufanya hizi case by case basis in terms of links kwa watu wanaoomba msaada kama kina dada Angela hapo.
Nafikiri kwa kama tuenda, nafikiri swala kwa sababu mental health is a topical thing at the moment. Kwa hiyo ni vizuri nafikiri tu kama nyinyi ndio wataalamu wetu katika kundi, inabidi tu kama tukikaa tukifanya proposal fulani tuangalie jinsi gani tunaweza tukajenga huu uhusiano katika mambo ya afya ya akili, kwa sababu zipo collaboration. Kwa mfano Dr. Mlawa ana ushirikiano na jamaa wa neuropituitary, jamaa wa ubongo, wana discuss cases kwamba washare kwa kupata kesi fulani, kwa wana share the case kuangalia kubadilishana utaalamu. Nafikiri tunaweza tukaanzisha hii kitu kupitia mkono wa Tuheda na labda wenzetu waliopo nyumbani na Wizara ya Afya, kama if they are willing we can share ideas. Kwa hiyo inakuwa ni ukumbi wa sisi sote kujifunza na kusaidia jamii yetu. I think that would be a very good project. Kwa hiyo nafikiri yeah.
Will be a good project, yeah, I think so. Hata kwa in terms of clinical psychology, I know they've got Tanzania Psychology Association or something like that. Kwa hiyo wale tayari wana kundi lao. Kwa hiyo it depends on which type of psychology that they're providing, umeona eh? Kwa hiyo wapo na wenyewe kuna tayari wana association yao. Kwa hiyo I think it's a good idea. Ni kitu ambacho tutakichukua tukifanyie kazi.
Okay, safi sana. Nafikiri muda umetupa mkono, na nafikiri ilikuwa mazungumzo mazuri sana, na natumaini tumejifunza na tumeelewa. Na endelea daktari.
Naomba nizungumzie kitu kimoja katika kitu kimoja ambacho katika mazungumzo yangu hapo nyuma, na kitu ambacho vile vile nafikiri ni kimezungumziwa au watu wanacho jaribu kukifahamu ni jinsi gani ambavyo unaweza ukagundua baadhi ya dalili. Kuna kitu kinaitwa ambayo leo utafahamu ya PHQ-9 ambayo ni questionnaire ambayo inasaidia kujaribu kuangalia dalili za depression, na nyingine inaitwa GAD-7 ambayo inaangalia masuala ya anxiety au wasiwasi uliopitiliza, na version za Kiingereza tu, lakini nafikiri kwa day to day basis, na ndizo wanazotumia watu wa psychology. Unapoenda unakuwa referred kumuona psychologist, wanazitumia sana, lakini kwa mtu Wa kawaida, ni maswali machache ya rahisi sana ambayo unaweza ukayatumia ukajaribu kuangalia kwa afya yako ya akili, wewe una score ngapi, na inakwambia kabisa ukipata score hii fanya kitu gani na vitu kama hivyo. Kwa Waingereza mtaelewa na process ya kuona daktari wako itakusaidia, lakini hata kwa watu wengine wote unaweza ukaijaza, angalia una score wapi. Ukitaka kunitafuta private, unataka mashauri zaidi nitafute, lakini nayo hapa labda nitaiweka kwenye linki, labda watu waipate baadaye tukimaliza hii program.
Okay, nafikiri that will be good. Nafikiri kama tukifanyia utafiti tukaangalau hata tukaiweka hata kwa Kiswahili vile vile, nafikiri wataalamu wapo ambao wanakijua Kiswahili vizuri waka translate angalau ikawafikia walio wengi, kwa sababu lugha ya Kiingereza sio kwa wote. Najua kwa hapa ambao wapo UK probably most of them will understand, lakini kwa wale ambao wako nyumbani nafikiri itakuwa ni kama ni kifaa ambacho kingeweza kusaidia kugundua mambo fulani fulani mwanzoni, maana kwa sababu mambo yakishafika stage kali kama ni sawa sawa na kansa. Kansa ukiwahi inakuwa ni rahisi kudeal nayo, lakini ukiacha ikakaa ikafikia stage mbaya inakuwa ni kidogo hali inakuwa mbaya. Nafikiri huu mjadala umetuongezea mawazo mazuri sana ya kupanua wigo wa Tuheda katika kutoa huduma kwa jamii yetu. Kwa hiyo kabla sijamaliza nitamkaribisha Dr. Mlewa atupe neno lake la mwisho katika sekunde 30. Neno la mwisho daktari, karibu.
Unmute.
Dr. Mlewa, tupe neno la mwisho.
Unmute. Natakiwa kuji-unmute.
Kumbe napiga makelele sija nani. Nasema hivi, nashukuru sana kwa wote walioshiriki kwa mchango wa mawazo na nini. Kwa kweli cha msingi kama alichosema Dr. Hamza na Dr. Fii pale, ni lazima tuwe na kama working part hivi kuweza kuweka vipengele mbalimbali hivi, kama ni psychiatrist, kama clinical, kama ni education psychologist, tukawa kwa sababu tuko wataalamu wengine nje huku, tukaungana na kule na Watanzania, tunaweza tukafanya kitu positive kwa nchi yetu. Kwa hiyo mimi napenda tu kushukuru kwamba kuwe na joint up working ili kuweza kutumia utaalamu tulionao kuweza kusaidiana na watu wa nyumbani. Asante.
Okay, asante sana Dr. Pendaeli, neno la mwisho. Una wosia gani kwa wananchi?
Ule ule, elimu, elimu, elimu.
Okay, sawa.
Yaani tujitahidi, ndio sababu tunafanya hivi vipindi. Naomba mzungumze na ndugu jamaa na familia zenu. Ushauri tunaotoa ni muhimu sana kuangalia afya zetu za akili. Sio kitu cha aibu, sio kitu cha siri, kinatibika. Kwa hiyo tusaidiane sana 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 kuelimishana katika jamii. Mtuulize maswali popote kwenye WhatsApp group, kwenye email, kwenye website yetu. Tujaribu kuwaelekeza vile tunavyoweza, na tukianzisha hizi collaboration na wale wa Tanzania labda itasaidia zaidi kwa wale ambao kwa Tanzania. Kwa hiyo karibuni sana, na
You want to speak to Chloe?
tunafikiri itakuwa imewasaidia wote katika kipindi hiki na vipindi vyetu vijavyo. Asanteni.